Bwana, leo Foxe TV tena tuko ndani ya kitaa cha Kisemvule. Bwana, Foxe TV tulipigiwa simu tufike hadi mtaa ambao mwanadada huyu anaishi, dada ambaye amepitia maisha magumu sana, ambaye mpaka sasa anaendelea kuteseka katika maisha ambayo anaishi. Dada huyu tutaenda kumfahamu maisha halisi ambayo anaishi, mapito ambayo amepitia, hata ataenda kutueleza nini ambacho anakitegemea. Bwana, usitoke, tukae pamoja nasi tumsikilize dada huyu. Yako kwa majina labda unaitwa nani?
Salama. Munila Hassan.
Munila Hassan. Munila Hassan, leo Foxe TV tena tumekuja kukutembelea katika sehemu ambayo makazi yako ambayo wewe unaishi. Baada ya kupigiwa simu Fox, tumefika hapa sehemu ambapo wewe labda malezi yako, makazi yako ndo yako hapa, ambapo tumeambiwa changamoto nyingi na matatizo mengi ambayo wewe unakumbana nayo, si ndivyo?
Ndio.
Okay, Munila, je, kwa uchache na kwa ufupi unaweza kuelezea jamii ambapo changamoto zipi ambazo wewe unapitia kama Munila, kama dada ambaye una umri mdogo na unapitia changamoto nyingi sana?
Mimi ni mzaliwa wa Tanga Handeni. Nimezaliwa mwaka 2000. Nimemaliza shule mwaka jana. Nimemaliza shule mwaka jana, sikubahatika kumaliza shule lakini niliishia form 2.
Changamoto ipi ambayo ilikuwa ni sababu mpaka wewe kutokumaliza shule na ukaishia form 2?
Nilipata ujauzito. Na huo ujauzito wenyewe alionipatia alinikataa. Na kipindi ananikataa nilikuwa na matatizo. Akakataa na akakimbia kabisa. Na kipindi hicho mama yangu alikuwa anaumwa, nimemuuguza mama yangu miaka 7. Nimemuuguza.
Mama yako alikuwa anaumwa miaka 7, ulikuwa unamuuguza. Labda mama alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa ana uvimbe kwenye mfuko wa kizazi, alikuwa na TB pia. Kipindi mama yangu anaumwa na mimi kipindi nilikuwa mjamzito, sikuweza kujisaidia mimi mwenyewe na wala kumsaidia mama. Kutokana baba alimkataa mama kutokana na ule ugonjwa aliokuwa nao. Akamtekeleza, akawa hudumii chochote kuhusu kula kwa familia tuliokuwa nao pale nyumbani.
Kwa ina maana wakati huo ambao wewe una ujauzito, mama anaumwa, baba hakuweza kujishughulisha na chochote kwenye swala la huduma ya familia.
Ndiyo, alikuwa aleti chochote huduma na nyumbani akakimbia kabisa, harudi. Mimi nahangaika na mama, sina cha kufanya, majirani ndo naenda kuomba msaada kwa majirani ili watusaidie chochote kitu niweze kukidhi maisha yangu mimi na mama yangu.
Okay, sawa Munila, tuendelee tena na pale ambapo tuliishia. Ukasema kwamba wewe ulikuwa umemaliza, umeishia form 2 ila hukuweza kufanikiwa kufika form 4 kwa sababu ya changamoto ya kupata ujauzito. Je, maisha yako yalikuweje mbeleni baada ya kuishia kidato cha pili na ukuweza kufanikiwa kumaliza form 4? Tuelezee maisha yako yalikuwaje mbeleni.
Maisha yangu yalikuwa ni magumu sana na ni ya mateso pia, kwa sababu nilikuwa mjamzito na baba wa hii mimba alinikataa. Kwa hiyo sikuweza kukidhi mahitaji yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikawa nahangaika mpaka sasa mimba inafika hatua ya kwenda kujifungua, sina chochote, sina pesa ya usafiri hospitali, sina vifaa vya kwenda kujifungulia, sina kanga. Ikabidi niombe msaada kwa mahospitali, wakanisaidia vifaa, nikaweza kujifungua.
Na kipindi mpaka wewe sasa nafika hatua ya kwenda kujifungua, mama ndo alikuwa bado anaumwa au alikuwa yuko kwenye hali gani?
Alikuwa anaumwa tena sana mpaka kauli haiwezi kuongea kauli yoyote, anajisaidia hapo hapo na wa kumsaidia hamna. Mimi ndo natakiwa nije nimsaidie kumuogesha, na kipindi yote hayo yanatokea mimi nipo hospitali. Nipo sijaruhusiwa hospitali, na mama huku nyumbani anahitaji msaada wa kusafishwa na hakuna mtu yoyote wa kumsafisha wala wa kumsaidia.
Sasa ndugu, je, kwa upande wa mama hawakuliona ili labda mama wakati amepitia changamoto hiyo, wakati anateseka na ugonjwa?
Waliona, lakini ndugu walikuwa wanamnyanyasa kutokana na ugonjwa aliokuwa nao. Wanasema kwamba hawezi kuja kumsaidia kutokana mamangu mkubwa alikuwepo akasema alisusa akasema kwamba hawezi kuja kumsaidia mama yangu kumuuguza kutokana wa ugomvi wao. Walikuwa na ugomvi wenyewe, wanagombania maeneo huko nyumbani. Kwa hiyo hawezi kuja kumsaidia, kwa mimi ndo nitoke hospitali nije nimsaidie. Na nilipokuwa kule hospitali sikuwa na ndugu wa kunisaidia, sikuwa na chakula kipindi nimejifungua, sikuwa na ndugu wa kuja kunichukua kunipeleka nyumbani ili niweze kwenda kumhudumia mama mahitaji aliyokuwa nayo.
Sasa je, zile huduma ambazo ulikuwa unazipata hospitalini ama ile pesa ambayo ilipo hospitalini mpaka unajifungua ilitoka wapi?
Ni kwa mkuu wa hospitali mwenyewe ndo alinisaidia. Kutokana nilikuwa sina hali, nilikuwa sina hata 100 na nilikuwa nipo wodini. Na kipindi hayo yote mwanangu sikujifungua mwanangu miezi 9 kamili, nilijifungua njiti. Kwa hiyo nilitakiwa mwanangu akae hospitali mpaka atimie ile miezi yote. Inabidi natakiwa kula, natakiwa pamba, natakiwa nguo za mtoto. Hamna msaada wowote na sina chochote nilichokuwa nacho. Ikabidi niongee na daktari pale ili aweze kunisaidia kutoka kula kwa ajili nisishiwe nguvu, ili nikitoka pale niende nikamsaidie mamangu nyumbani.
Sasa umetueleza kwamba daktari ndio ambaye mtu ambaye alikupa msaada sana wakati ambao uko hospitalini kwenye masuala ya vyakula, swala la vinywaji. Sasa tutazame, je, ulipotoka sasa hospitali, kutoka eneo la hospitali kwenda sasa mtaani au kwenda kwenye jamii, je, nani tena alikuwa anakusaidia?
Nilipotoka hospitali kuna jirani alikuwa anaitwa Mama Ilini. Huyo mdada ndo alikuwa ananisaidia kutokana nilikuwa namuomba msaada kwa sababu baba alikuwa haleti kitu chochote pale nyumbani. Na mimi sina hela na sina mwanaume wa kusema kwamba anipe 200 au buku ili niweze kukidhi mahitaji ya pale nyumbani. Mimi nimejifungua lakini sikuweza kukaa kwamba nile eti kwamba nikae ili nimwangalie mwanangu. Mpaka mimi mwanangu nimemweka kitandani, alipopona tu kitovu ninambeba naenda naye kuomba naye msaada magengeni na madukani ili wanipatie unga, japo unga nije nipike ili uweze kutustiri pale nyumbani.
Na muda huo jirani huyo ambaye alikupokea labda kutoka hospitali ulipofikia kwake, je, kwa wakati huo alikupo wapi mpaka unatoka na mtoto akiwa bado kitovu hakijakaa vizuri, unaenda naye barabarani kutafuta msaada? Je, jirani huyo kwa muda huo alikupo wapi?
Huyo jirani alikuwepo, lakini mume wake alikuwa ana roho mbaya, kwa hiyo alikuwa hataki anisaidie mimi. Alikuwa ananisaidia vitu kwa siri siri, ananibia ananipa mimi. Lakini kutokana baadaye hali ilivyokuja kuwa mbaya kwake, akashindwa kunisaidia. Nikawa namchukua mwanangu namweka mgongoni, kipindi kitovu hata bado hakijapona vizuri. Nampeleka, naenda magengeni, naomba msaada, nasaidia, narudi nyumbani, nakaa namhudumia mama. Hivyo yani.
Okay, sawa Munira, tukirudi nyuma kidogo hapa na tukirudisha kumbukumbu kidogo katika maelezo ambayo ulitueleza katika maisha ambayo umepitia, umeeleza pia changamoto ambayo ya mama yako mzazi ambaye sasa hivi ametutoka, amefariki. Je, sasa mama wakati anafariki kipindi hicho mama anatutoka duniani kwenda mbinguni au kwenda ambapo panastahili. Je, wakati huo wewe ulikuwa ushatoka hospitali au ulikuwa uko hospitali au ulikuwa kwenye hali gani?
Nilikuwepo tayari nishatoka hospitali, lakini mwanangu alikuwa na miezi 3 ndo mamangu alitutoka duniani. Alikuwa mwanangu ana miezi 3, na mamangu mimi ndo namchukua namuweka kwenye beseni kama mtoto mdogo, kila kitu nimhudumie mimi, anajisaidia hapo hapo, ana nini, sina hela kuchota maji, napita mabarabarani naomba ili aje pale nimsaidie mama. Tukaenda tukaishi, nikawa namuuguza mpaka mwanangu katimiza miezi 4.
Ndo mama yangu akakata kauli, akashindwa kuongea, na sikuweza kumpeleka hospitali kutokana nilikuwa sina kipato cha kumsaidia kwenda kukiza hospitali kwa ajili ya kula, kupeleka chakula. Na ndugu zake walikataa, wakasema hawatoweza kusaidia kitu chochote.
Kumbe wakati wote mama anaugua na kuumwa, mama alikuwa yuko nyumbani na sio hospitali.
Alikuwa yupo nyumbani, sijawahi kumpeleka hospitali wala mume wake hajawahi kumpeleka hospitali.
Umetueleza ulikuwa na mama yako mkubwa. Je, mama mkubwa yeye hakuweza kutoa jitihada za aina zozote mama akafika hospitali?
Hakuweza kusaidia chochote, zaidi tu alikuwa anachekelea, anasema kwa watu kwamba na afya tu basi, mimi lile eneo liwe langu peke yangu.
Wewe unadhani kwa nini mama mkubwa alikuwa anatamka maneno yao kwamba mama yako afe ili eneo liwe la kwake?
Ni kwa sababu ya chuki zao wenyewe walizokuwa nazo hapo mwanzo mama yangu alipokuwa mzima.
Umetueleza kwamba kisa cha changamoto ama cha uadui kati ya mama yako na mama yako mkubwa ni sababu ni kiwanja ambacho kilikuwa kinagombaniwa wewe, kilikuwa kinagombaniwa mama yako na mama yako mkubwa, si ndivyo? Sasa je, kile kiwanja wewe kama mtoto ambapo mama yako na hapa alikuwepo mmoja wapo kati ya mmiliki wa kile kiwanja, wewe ulishawahi kukiona?
Nilishawahi kukiona ndiyo, lakini nikiona na nikajaribu kuomba misaada kwa watu wakubwa ili wanisaidie kuongea na mamangu mkubwa ili aweze kunipatia alichokiacha mamangu kama urithi. Mamangu mkubwa akajibu, mamako hapa hana alichokiacha na wala hajaacha kitu chochote hiki, hii ni mali yangu mimi mwenyewe.
Umesema ulishaiomba msaada ili kuweza kupata iko kiwanja chako. Je, wale ambao waliomba msaada walikusaidia kwa njia ipi?
Walimfuata mamangu mkubwa wakaongea naye kwamba anipatie mimi kile alichoacha mama yangu, lakini mamangu mkubwa akakana, akasema kwamba mamangu mimi hana alichokiacha wala hajaacha kitu hapa duniani.
Okay, sawa Munira. Je, umetueleza kwamba mama alifariki. Je, sasa baada ya mama kufariki ambaye wewe ulikuwa unaishi naye kwa wakati huo kabla mama hajafariki, je, wewe ulienda kuishi wapi baada ya mama kufariki?
Pale tulipokuwa tunakaa kipindi mama yupo hai tulikuwa tumepanga. Kwa hiyo baada ya kufariki nikaambiwa niondoke. Baada ya kuondoka mimi nikaenda kuishi na mamangu mkubwa.
Mama mkubwa si ndo ambaye tunamtazama ndaa ambaye alikuwa na uadui na mama?
Ndiyo.
Na wakati huo ndo ukaenda kuishi naye?
Ndiyo, nikaambiwa kwamba niende nikaishi naye kwa sababu sina pa kwenda pa kuishi, ila yeye ndo aende, niende nikaishi pale na mama mkubwa.
Okay, sawa. Ulipoenda sasa kuishi na mama yako mkubwa, je, maisha yalikuwaje kwa wakati huo ambapo ulikuwa unaishi kwa mama yako mkubwa?
Maisha yalikuwa magumu kwa sababu yeye alikuwa ananinyanyasa sana. Aachi hela kula, ananitafutia mimi wanaume nilale nao ili tupike pale nyumbani. Kipindi hicho nipo na mtoto mdogo, ananiambia kama hutaki kulala na huyu mwanaume hapa kwangu ondoka, katafute pa kukaa hapa, sitaki kukuona. Mimi nakubali, nalala na yule mwanaume, napata hela, tunakuja tunapika, tunakula. Aka hayo ndo maisha yake. Yaani ananiambia mimi niwe natumika na wanaume, kama sitaki kutumika na wanaume pale nisikae.
Je, mama mkubwa yeye alikuwa anajishughulisha na nini?
Alikuwa yeye anajiuza.
Mama mkubwa alikuwa anauza mwili ili mradi apate pesa.
Ndiyo.
Kwa na wewe akakutengeneza ukawa ni njia moja wapo.
Akawa ananitengeneza kwamba mimi ni wanaume wao wanakuja pale nyumbani wananitumia ili nipate pesa. Kama siwezi kufanya hivyo anavyohitaji yeye, basi niondoke nikatafute maisha yangu.
Tofauti na kuishi na mama mkubwa, wewe na mama mkubwa, je, kuna watu wengine ambao mlikuwa mnaishi nao kwa muda huo hapo?
Na mama mkubwa, kwa sababu mama mkubwa yeye ana mtoto, kwa hiyo nilikuwa naishi mimi na yeye. Tulikuwa tunaishi Msasani, kazi yake yeye alikuwa anafanyia Buguruni pale, ndio alikuwa anafanyia kazi zake.
Yeye kazi zake za kuuza mwili alikuwa anafanyia Buguruni. Wewe kama wewe alikuwa anakuletea wanaume nyumbani.
Yeye alikuwa mimi alikuwa ananiambia wewe huwezi kwenda kuuza mwili wako kule barabarani kutokana wewe una mtoto. Kwa hiyo wewe nitakuwa nakuletea wanaume hapa nyumbani ili uweze kufanya hii kazi hapa ukiwa hapa nyumbani.
Sasa wanaume hao walikuwa wanakutumiaje? Labda kipato gani ama kiasi gani ambacho ulikuwa unakipata kutoka kwao?
Nilikuwa nikitumika na mwanaume mmoja 2000, 3000, anaondoka. Yaani kwa siku nilikuwa natumika na wanaume 4.
Sasa okay. Je, hali hiyo sasa ulitumikia kwa muda gani?
Mwaka mmoja nilitumikia hiyo hali.
Na sasa baada ya kuitumikia kwa ndani ya mwaka mmoja, kilichofuata ni nini?
Nikashindwa kutokana na ile hali, nikashindwa kwa sababu natumika sana na sina chochote ninachokipata, zaidi tu naumia na ikiwa mwanangu bado mdogo.
Baada ya kushindwa, maisha yako yalikuwaje ama ulielekea wapi kwa wakati huo?
Baada ya kushindwa hayo maisha, mama yangu mkubwa akanambia naomba uondoke hapa kutokana umeshindwa kutimiza matakwa yangu ninayoyahitaji mimi. Kabidi niondoke. Nikaa tu ni mtu wa barabarani, sina pa kwenda, sina pa kulala, sina pa kula wala pa kuishi.
Okay, sawa. Ulipotoka pale unasema ukawa umekosa sehemu ambapo wewe unaweza ukakaa kama sehemu ya makazi, pia sehemu ambayo wewe utakuwa unapata hata chakula. Je, sasa chakula wewe ulikuwa unapata pata vipi labda kwenye swala la chakula na upo na mtoto, ulikuwa unapataje chakula?
Nilikuwa naenda kwa mama ntilie, nawasalimia, nawaomba kwamba wanistiri chakula ili niweze kula mimi na mwanangu. Wakaniambia kwamba inabidi uoshe vyombo na uwahudumie wateja hapa ndio tukupatie chakula ili ule. Basi mimi nikawa nafanya zile kazi, naosha vyombo, nahudumia wateja kadhaa, napata chakula na kula, naendelea tena kutembea.
Yaani ulikuwa ukiwa ukishakula bado safari ikawa inaendelea tena kutafuta sehemu pa makazi.
Ndiyo.
Okay, hapo tumetazama kwenye swala la chakula na tutazame sasa kwenye upande labda wa makazi. Labda mpaka sasa hivi ambapo wewe Foxe TV leo imekutembelea, makazi yako halisi ni wapi? Labda unaishi wapi? Labda unalala wapi? Makazi yako halisi kama Munira ni wapi?
Sina pa kuishi wala sina ninapolala. Hata yenyewe nikitoka hapa sina ninapoenda wala sina pa kulala. Usiku ukiingia mimi ni mtu wa kuhangaika, mabarabarani ndo nalala.
Na wakati huo muda huo unakuwa unazunguka, unadhurura, unakuwa uko na mtoto wako?
Ndiyo, nipo naye. Siwezi nikamwacha sehemu yoyote. Naenda naye kila ninapoenda, natembea naye.
Okay, sawa. Ulitueleza baada ya mama kufariki, msaada wa kwanza uliopata ulienda kuishi na mama mkubwa. Kwa mama mkubwa ulipitia changamoto mbalimbali. Je, sasa baada ya hapo hakuna msaada wote ambao uliupata wewe?
Nilipata msaada kwa rafiki yangu. Nilimuelezea rafiki yangu mimi nina shida hivi na hivi. Akanambia sawa, ngoja niongee na mtu wangu, kama akikubali tutakuja hapa tutaishi wote japo miezi kadhaa tu upate kazi ufanye. Nikamwambia sawa, nitashukuru. Akaenda kuongea na mume wake, lakini mume wake akakubali, lakini kila upande. Siku ya kwanza nikaenda nikalala. Kwenye kulala baadaye usiku sasa akawa anahitaji kunitumia mimi, anamwacha mke wake akiwa amepitiwa na usingizi, anakuja sasa ni pale kipindi sebleni pale kwenye makochi nilipokuwa nimelala mimi, ananiambia tufanye mapenzi. Mimi kwa sababu nina shida na sina pa kwenda wala pa kujistiri, ikabidi nikubali. Nikakubali. Bali siku ya kwanza, siku ya pili naona mwenzangu ndo kashaeka tabia yake hiyo, kila siku anitumie mimi. Mimi nikakataa. Kukataa, akanambia kama umekataa we mdada, beba kila kilicho chako uondoke. Mimi nikamwomba, nikamwambia kakaangu, naomba nisaidie, sina pa kwenda wala pa kujistiri, naomba nisaidie nipate hifadhi tu, nikipata nikaomba kazi huko mitaani, nikipata nitaondoka. Akanambia siwezi, kama umekataa kutaka ninachokitaka mimi. Ikabidi akanifukuza kwa nguvu, akawa ananitishia kisu. Mimi nikatoka, kutoka nikamuita rafiki yangu, nikamwambia mimi naondoka. Naondoka, mume wako tu kaamua tu kunini kunifukuza. Sikumwambia sababu ni nini. Akanambia akawa anamuomba mume wake, kwa nini unamfanyia hivi? Mwachie alale, asubuhi ataondoka, sasa hivi ni usiku mwingi, yupo na mtoto. Wewe ni binadamu ambaye, binadamu gani huwezi kutambua shida za wenzio?
Mumewe na rafiki yako alikuwa anahitaji kutembea naye kimwili na akabahatika kutembea naye kimwili kama siku mbili tatu toka umeanza kuishi pale. Je, wakati unafanya yoyote rafiki yako hakuweza kujua mpaka pale unapokuwa unaondoka?
Hakuweza kujua na sikuweza kumwambia kitu ambacho anakifanya mume wake kwangu mimi.
Kwa nini labda hukuweza kumwambia?
Ningemwambia ingekuwa ugomvi na chuki kati yangu mimi na yule, na angejua mimi ni mbaya kwake.
Okay, sawa, umetueleza baada ya kutoka kule kwa mama mkubwa, msaada wa kwanza kabisa kuupata ulipata kwa rafiki yako. Je, rafiki yako wewe alikuwa ni mkazi wa wapi?
Alikuwa anaishi Buza kanisani.
Buza na Msasani pana umbali mrefu. Je, ulitumia njia gani mpaka kutoka Msasani mpaka kufika Buza na una mtoto kwa wakati huu?
Nilimwomba konda kwamba naenda sehemu fulani na sina nauli. Konda akakubali, nikapanda gari hadi kwa rafiki yangu. Nilipofika kwa rafiki yangu ndo mume wake akasema kwamba hapa sawa utaishi. Baada ya kukaa siku ya kwanza akahitaji kunitumia kimwili, mimi nikakubali, akanitumia. Akasa ndo ameshazoea. Siku ya pili tena anahitaji tena kunitumia tena kimwili. Nikamwambia sasa mbona unanitumia mimi kimwili na kati una mke wako? Akanambia wewe si unahitaji kusaidiwa au unahitaji nini? Nikamwambia ndio nahitaji kusaidiwa, najua unanisaidia kwa njia hii. Akanambia kama hutaki kunipa mimi ninachokihitaji, beba kila kilicho chako uondoke.
Je, kwa wakati huo ambao yeye alikuwa anakutumia kuna chochote ambacho yeye alikuwa anakupa?
Hakuna chochote anachonipa zaidi ya kumwachia mke wake hela, tunapika tunakula basi. Hakuna kitu kingine ambacho ananipa, labda hela ya mavazi ya mwanangu labda au viatu. Yaani hanipi chochote zaidi, anaacha tu hela kula kwa mke wake. Usiku sana mke wake akipitiwa na usingizi anahitaji anitumie tena mimi kimwili. Mimi nakataa. Ndo akanambia ondoka, kama hutaki kutumika na mimi, beba kila kilicho chako uondoke na hapa nisikuone tena.
Okay, sawa. Je, baada ya yeye sasa kufikia kiwango sasa cha kukuondoa pale kwake ambapo wewe ulikuwa unaishi kwa rafiki yako kama msaada, je, ulielekea wapi? Maisha yako yalikuwaje baada ya kutoka hapo?
Maisha yangu yakawa ni ya barabarani tu, sina pa kwenda, sina pa kuishi, nguo zenyewe sina, mwanangu mavazi hana, naenda kwa watu naomba, naombeni nifue, watu wananikatalia, naenda kila nyumba, nyumba zingine wanakubali, nafua mavazi yangu, nafua za mwanangu zikikauka, naoga, naomba mafuta, napaka, naendelea tena na safari ya kutembea. Natembea, natembea, usiku ukiingia nahangaika sasa pa kulala na mtoto. Sina pa kulala wala nini. Msaada napata mbalimbali, lakini msaada wanahitaji kwamba wanitumie mimi kimwili ndo niweze kupata msaada wa kulala, na kulala nyewe sio kwa msaada wa siku zote, ni kwa siku moja tu.
Okay, sawa. Je, sasa tangia umetoka pale ukaanza kuwa mtu wa mizunguko, kuzurura hapa na pale mradi kupata msaada mwingine tofauti. Je, kuna msaada ambao tofauti na pale ambapo uliupata?
Msaada niliupata, kuna kijana mmoja nilikutana naye barabarani katika mizunguko yangu ya kutembea hapa na pale. Akanambia, dada, unaenda wapi? Ilikuwa usiku kama saa 3, unaenda wapi? Nikamuelezea, nikamwambia mimi sina pa kwenda kakaangu, naomba unisaidie. Akanambia sawa, mimi sina mke wala nini, nitakuchukua tutaenda tutaishi wote. Nikamwambia sawa, tukaenda.
Na muda huo ambao wewe unakutana naye huyo kijana mpaka anakwambia mkaishi wote, bado ulikuwa upo na mtoto wako?
Nilikuwa nipo na mtoto wangu.
Na alikubali muende mkaishi pamoja na mtoto akiwepo?
Alikubali. Nilimwambia kwamba mimi, aliniuliza huyo ni mwanao? Nikamwambia ndio mwanangu.
Kwa hiyo utaishi na mimi nikiwa bado na mtoto mdogo kama huyu? Je, umekubali? Au utoninyanyasa au kuniletea utofauti wa aina yoyote? Akanambia mimi sina roho hiyo dada yangu, mimi ni mtu mmoja tu ambaye nina roho nzuri na kuahidi nitakusaidia. Baada ya mimi kusikia yale maneno kweli nikaenda. Kwenda kule siku ya kwanza tukalala, kanitumia. Siku ya pili, siku ya tatu nikakaa usiku, akaondoka, akawa hajarudi. Akawa hajarudi, akaondoka, akaja wakaka wawili. Nikauliza nyinyi kina nani? Wakaniambia sisi ndio wenye chumba hapa. Nikamwambia mwenye chumba hapa si Musa, na ndo kanileta mimi hapa niishi naye? Akanambia mwenye chumba ndo sisi hapa. Kwa hiyo hapa sio kwa huyo mtu wako alokuleta, huyo kakudanganya.
Na wakati huo sasa kijana huyo Musa ulijua labda anajishughulisha na nini au anafanya kazi gani?
Sikuweza kujua kazi anayoifanya wala kumuuliza kazi anayoifanya, kutokana nilijua kwamba nitaendelea kuwa naye pale, ningemuuliza zaidi na zaidi na zaidi.
Okay, sasa je, hao vijana sasa walipokuja yaliendelea nini au kiliendelea kitu gani?
Vijana hao walivyokuja wakaniambia, we dada, hapa ni hiki ni chumba changu. Yule mmoja ambaye walikuja wawili, mmoja ni rafiki yake, mwingine akasema hapa ni chumba changu mimi. Musa hapa anakujaga tu analala na mademu zake anaondoka, lakini hapa sio kwa Musa. Nikamwambia basi sawa, naomba mniruhusu niondoke. Akaniambia hauwezi kuondoka sasa hivi usiku. Nikamwambia basi sawa, nitalala hata kwenye kiti. Nikaa nimelala sawa, wakawa wananisumbua mimi usiku. Mwanangu alikuwepo yupo macho bado hajalala, kwa ananisumbua. Hapa tunataka tukutumie sisi wawili, tutakupa hela yoyote unayoitaka. Nikamwambia mimi sitaji hela yenu na wala sitaji kutumika na nyinyi, naombeni mniache nilale, asubuhi nikiamka nitaondoka.
Yaani wale wote wawili walale na wewe kwa usiku huo.
Ehe, wanitumie mimi kwa usiku huo. Wakaniambia hapa haiwezekani, wewe utalalaje humu ndani kibulebule tu, humu kwako humu unasaidia kulipia kodi. Nikamwambia hapana kaka zangu, ila mimi nawaomba. Wakanambia hapa hauwezi kulala hivi hivi bila nini, bila sisi tukutumie. Na nilikuwepo nipo kwenye siku zangu. Wakanambia hapa hatukubali, hapa uondoke hivi hivi. Katika kurupushani mimi na kurupushana naye akiwa ni mtoto nikiwa nimembeba. Kurupushani nikaa nataka nipige makelele, wakanibana mdomo wakasema hapa unadhani hapa utakomboka? Hawezi kukomboka. Kweli wakatimiza wanalolitaka, wakanitumia wote wawili, nilikuwa na simu, wakanipola na usiku ule ule wakanifukuza, sikuweza kulala hadi asubuhi.
Umetueleza wakati wao ambao wanakutumia au wanahitaji kukutumia ulikuwa uko kwenye siku zako. Je, hali ile ambapo wao walikuwa wanakutumia na uko kwenye siku zako, hali ile ilikuwaje kwako?
Ilikuwa mbaya sana kutokana nilikuwa katika siku zangu na nilikuwa sina kifaa chochote cha kujihifadhi. Kwa wakanifukuza usiku ule ule na nikiwa mimi nipo katika ile hali. Ikabidi niondoke usiku ule nikaenda kujitafuta pa kulala nikajihifadhi. Asubuhi ilivyofika nikaa sana hangaika baadhi ya nyumba. Nyumba nyingine nikienda wanakataa, bwana si hapa, toka hapa, sio pa kuoga watu hapa, wala sio pa kufua watu nguo. Naenda kila nyumba ili wanisaidie, wanakataa hivyo hivyo kila nyumba. Nikaenda nikapata msaada, nikafua, nikajistiri. Mdada akaa na vitu vyake vya kujistiri akanigeia, akanambia dada, we nenda tu, mimi sina pa kuhifadhi, ila msaada wangu huo kidogo pokea. Nikamwambia haya, asante. Basi
Je, tofauti labda na msaada ambao uko unapata kwa watu, je, ushai kupata msaada labda katika taasisi labda au jamii yoyote ambayo tunatazama kama msikitini ama kanisani?
hapana, sikuwahi kupata msaada kwa sababu nilikuwa naogopa kwenda, nilikuwa naona kama watajua mimi labda nawadanganya au natafuta kipato kupitia njia hii niliyokuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa naogopa kwenda na masuala mitandaoni kwamba nilikuwa mimi siyajui.
Okay. Foxe TV leo imekutembelea na kutambua zile changamoto na matatizo ambayo wewe umeyapitia. Je, ni kipi ambacho kilikushawishi au ni nani alikuwa ni njia sababu ya sisi mpaka kufika hapa leo hii kutambua shida na matatizo waliokuwa nayo?
Katika pitapita zangu tu za hapa na pale za kuzunguka ili kutafuta Hifadhi mimi na mwanangu. Kuna dada mmoja anafanya kazi ya mantilie, ndio kwamba anajua nyinyi kwamba huwa mnawasaidia watu kama sisi wenye shida mbalimbali, ndo akawapigia simu nyinyi wakaka ili niweze kupata msaada. Watanzania wenzangu wanisaidie. Ndo akawapigia simu nyinyi, akasema kwamba kuna wakaka hao wanasaidia watu wenye shida mbalimbali kama nyinyi. Mimi nitakusaidia mdogo wangu, na nina imani kwa matatizo uliokuwa nayo watakusaidia. Ndo nikaja kuongea na nyie, naombeni mnisaidie. Sina pa kulala, sina pa kula, sina pa kuishi, nahangaika na mtoto mdogo kama huyu mnavyomuona.
Okay, sawa. Jamii nzima imekusikia na wale wote ambao wanakutazama sasa hivi. Sasa tunataka uwaambie wale watu ambao wanaoamini na wasioamini kwamba kweli changamoto unapitia na unateseka. Waambie hata kidogo wasikie, ama wapelekee ombi lako ambalo wenyewe wanaweza kulisikia na kulifanyia kazi.
Tanzania wenzangu wanisaidie kwa hali na mali, nipate malazi, nipate mtaji ili kusaidia mwanangu hapo baadaye.
Okay, sawa. Kwa Watanzania ambao sasa hivi wanakusikia na wanatamani kukusaidia, je, wanakupateje au wanakupatapata vipi kwa mawasiliano? Labda unaweza kuwatajia nambari zako za simu ili watakapokuwa tayari kukusaidia wakutafute.
Namba zangu za simu ni 0685718347. Naombeni msaada wenu Watanzania wenzangu.
Asante sana. Hivi ambayo ulikuwa na sisi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho huu wa kipindi. Bwana, leo hii Mtanzania mwenzetu ambaye unaweza kumsaidia dada huyu kwa malazi, makazi, mavazi. Bwana, usiache kumsaidia dada huyu kivyovyote, ambapo wote tunakutazama sasa hivi kama ni Mtanzania ambaye unaweza kumsaidia na mwisho siku dada huyu akatimiza malengo ambayo anaweza akayatimiza hata baadaye. Kutoa ni moyo na si utajiri. Baraka zingine zinakuja ambapo Mungu anastahili.